Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka pamekuwa na mapigano makali katika mipaka ya nchi ya Lebanon na nchi ya Israel. Siku za karibuni, takriban siku moja siku mbili nyuma, kundi la Hizbullah limerusha roketi takriban 350, 17 zikielekezwa katika mji wa Tel Aviv na zilizosalia zilielekezwa katika miji kama ya Haifa, katika miji kama Nahariya, Beit Lid katika upande wa West Bank, katika mji wa Tulkarim na mfano wake. Lakini vile vile jeshi la IDF limekuwa likielekeza mashambulizi yake kusini mwa Lebanon katika miji kama ya Tiar, katika miji kama ya Khiam na mfano wake. Mashambulizi makali haya yanaashiria kwamba kuna mjadala unaoendelea katika upande wa makubaliano ya amani. Kwa hivyo kuonekana kwamba pande mbili zinafanya mashambulizi makali kuelekezeana kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ni kujaribu kusecure position ya makubaliano, ni kujaribu kuonyesha kwamba kila mmoja ana uwezo wa kutetea makubaliano yake au kutetea position yake, na ndio maana pamekuwa na series ya mashambulizi makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya kundi la Hizbullah pamoja na jeshi la IDF. Na nidhamu hii ni nidhamu ambayo imerithiwa kutoka katika jeshi la IDF. Ndio jeshi ambalo lina utaratibu wa namna hiyo, linapotaka kulazimisha jambo katika upande wa makubaliano, mara nyingi wanatumia tactics za kufanya mashambulizi ya moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba wanalazimisha msimamo wao uweze kuchukua nafasi. Na method hii wanaita Dahia Techniques. Ni techniques ambayo inairuhusu jeshi la IDF kushambulia katika sehemu za miundombinu, hasa miundombinu ya kijamii, sehemu za barabara na sehemu kama za makazi ya watu, ili kulazimisha msimamo wao uweze kuchukua nafasi. Tekniki hii inaonekana sasa hivi imerithiwa pia na jeshi na kundi la Hizbullah. Ndio maana na wenyewe wamekuwa wakifanya hivyo, kwamba katika wizani wa makubaliano, tukitarajia kwamba kuna uwezekano ndani ya masaa 24 yanayofuata pakapatikana makubaliano ya amani baina ya kundi la Hizbullah pamoja na jeshi la IDF kuhusiana na mapigano yaliokuwa yakiendelea kusini mwa Lebanon. Kwa hivyo mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea na kurushiana silaha ambayo kumekuwa kuendelea kwa takriban siku mbili mfululizo, ambapo kumefikia katika stage ya juu, katika peak stage. Maana yake ni kwamba kila mmoja anajaribu kupambania nafasi yake ya kusecure position. Maana yake yule ambaye angekuwa anashambuliwa zaidi kama angeshindwa kulipa, ina maana alikuwa analazimishwa akubaliane na msimamo wa mwingine. Lakini kitendo cha Hizbullah kushambulia kama vile IDF vile vile wanavyoshambulia, maana yake ni kujaribu kutengeneza neutrality katika upande wa namna gani wanaenda kubageni katika upande wa makubaliano ya amani. Makubaliano ya amani yamesimamiwa na nchi ya Marekani. Ina maana kuna wahusika wanne katika makubaliano ya amani. Mhusika wa kwanza ni nchi ya Israel, mhusika wa pili ni nchi ya Marekani, mhusika wa tatu ni serikali ya Lebanon na mhusika wa nne ni kundi la Hizbullah. Kwa hivyo majadiliano yakianzia katika upande wa Israel yanakwenda katika nchi ya Marekani. Marekani inawasiliana na serikali ya Hizbu ya Lebanon kupitia kwa waziri wake mkuu Najib Mikati, na kisha baada ya hapo spika wa bunge Nabih Berri anapeleka ujumbe kwa kundi la Hizbullah. Ndiyo utaratibu wa makubaliano jinsi unavyokwenda. Makubaliano haya yamekuwa yana mitazamo tofauti tofauti. Cha kwanza, inaonekana kwamba wengi katika watu katika serikali ya Israel hawajaridhishwa sana na aina hii ya makubaliano, ingawa calculation hii ya kwamba Israeli kwa namna yote watakubaliana na makubaliano hayo inaonekana zaidi kupitia arrest warrant iliyotolewa ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, kama tulivyoeleza siku za nyuma kwamba lengo la kutolewa arrest warrant kwa kipindi hiki, kuchunga timing hii ya kipindi hiki, tafsiri yake ni kwamba kujaribu kumbana Benjamin Netanyahu asiwe na uwezo mkubwa wa kufanya manuva, na mwisho wa siku ategemee zaidi katika nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba ndio nchi ambayo inawezekana ikamkaribisha kwa wepesi na ikamhakikishia usalama wake kwa wepesi kuliko nchi nyingine yoyote. Na ndio maana inaonekana arrest warrant ilitolewa siku za karibuni wakati watu wanaelekea katika makubaliano ya amani. Kwa hivyo kuna kauli ambazo zimetolewa na baadhi ya watu kama kina Itamar Ben-Gvir ambaye ni waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Israel. Amezungumza wazi kwamba yeye hatopiga kura ya kuunga mkono makubaliano hayo ya amani. Lakini makubaliano ya amani ambayo yanaingiwa hivi sasa Si mapya kwa sababu ni utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa namba 1701, azimio ambalo linahitaji maeneo yote yanayopatikana kusini mwa mto Litani kuelekea katika boda ya Lebanon pamoja na Israel, katika mipaka ya Lebanon na Israel, katikati yake lisipatikane jeshi la namna yoyote au uwekezaji wa namna yoyote wa kijeshi kwa jeshi lisilokuwa rasmi. Maana yake ni kwamba ipatikane aidha jeshi la Lebanon ndo lisimamie sehemu ya mipaka au jeshi la Umoja wa Mataifa, United Nations Interim Force in Lebanon, ambalo linapatikana katika eneo la Blue Line. Sasa shida ya utekelezaji wa makubaliano hayo, yani inaonekana kuna some kind ya changamoto katika utekelezaji wa makubaliano hayo, vyovyote utakavyokuwa wamekubaliana. Cha kwanza ni makubaliano ambayo ni ya siku takriban 60, na hii tunaita ni truce. Hatuwezi kuita kama ceasefire, hasa tunaita ni truce kwa sababu ni makubaliano ya muda mfupi. Ndani ya kipindi hiki ndio kipindi ambacho kinatazamiwa makubaliano haya ya amani yanaweza yakaendelea kwa muda mrefu, kwa sababu katika ndani ya hizo siku 60, maanake miezi miwili, inatakiwa pia ipatikane utaratibu wa kupatikana kwa rais katika nchi ya Lebanon, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Lebanon mpaka sasa hivi haina rais. Anayesimamia nchi ya Lebanon ni waziri mkuu Najib Mikati pamoja na spika wa bunge Nabih Berri. Ndani ya siku 60 tunategemea kwamba rais atachaguliwa katika nchi ya Lebanon. Ndani ya siku 60 tunategemea kwamba baadhi ya wale waliokimbia kutoka maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Israeli kuelekea katika miji kama ya Tel Aviv na miji mingine ya katikati ya Israel wanaweza wakaanza kurudi taratibu katika maeneo ya kaskazini, pamoja na kwamba wanasiasa wengi wameonya kuhusiana na movement hiyo kwamba mpaka sasa hivi hakuna uhakika wa Waisraeli kurudi katika maeneo ya kaskazini. Ndani ya siku 60 hizo hakuna kizuizi kwa raia wa Lebanon vile vile waliokimbia kutoka maeneo ya kusini kwamba wanaweza wakarudi katika maeneo yao, maeneo ya kusini. Lakini ishu kubwa inakuwa ni sehemu moja. Kitendo cha Hizbullah iwapo watatoka katika maeneo ya kusini mwa mto Litani kuelekea katika boda ya Israel na Lebanon, maana yake ni kwamba wakati huo pia Israel inatakiwa itoke katika sehemu ya Lebanon ambayo imeingia mpaka sasa hivi, ambayo ni takriban kama kilomita 6, waweze kutoka. Na kutoka kwao maana yake ni kulinda sovereignty, kulinda ile heshima ya utawala wa nchi ya Lebanon. Lakini kuna maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikaliwa na nchi ya Israel, lakini kwa hakika kimataifa yanatambulika kwamba ni maeneo ya nchi ya Lebanon. Maana yake ni katika maeneo ambayo vile vile Israel inatakiwa itoke, maeneo kama ya Shebaa Farm yanayopatikana upande wa kusini mashariki. Kutoka kwake katika eneo la Shebaa Farm, maana yake itakuwa inaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa hata Hizbullah na wenyewe wakageuka wasitii sehemu ya makubaliano, kwa sababu makubaliano jinsi yalivyo ni makubaliano ya pande mbili. Ni makubaliano ambayo Hizbullah wakiyatekeleza na Israeli wanatekeleza. Ni makubaliano ambayo Hizbullah wasipotekeleza, maana yake Israeli pia na wenyewe hawatatekeleza. Na ndio maana mkuu wa majeshi wa nchi ya Israel Herzi Halevi amezungumza kwamba wenyewe wamesha seti plan. Plan ya kwanza ni iwapo Hizbullah watavunja sehemu ya makubaliano, lakini plani ya pili ni ile kwamba yale makubaliano ya amani iwapo yatakwenda kuvunjika mbele ya safari, maana yake wao watakuwa wana action plan ambao wameshaitengeneza ya kuendelea kufanya mapigano. Makubaliano haya bado yanaendelea kuonyesha kwamba kuna sintofahamu nyingi, ukiachilia mbali sintofahamu hiyo ambayo ya kuelekea katika upande wa Shebaa Farm, lakini ukizingatia kwamba siku za nyuma msimamo wa Hizbullah mpaka kuanza kupigana ilikuwa ni kwa sababu ya vita ya Gaza. Hizbullah na Israeli wanaingia katika makubaliano ya amani, lakini wakati huo vita ya Gaza bado inaendelea. Solution ya mwisho ya Hizbullah kuhusiana na mgogoro wa Gaza inakuwaje? Au Hizbullah wanakuwa wamewaacha Hamas? Ile ni jambo pia la kujiuliza, na kwa kuzingatia kwamba sera ya Gaza ni sera ya sapota mkubwa wa kundi la Hizbullah ambao ni nchi ya Iran. Na hivyo Hizbullah walipoamua kupigana vita na au kushambulia ndani ya Israel, maana yake ni kwa kuzingatia kwamba haya ni maelekezo ya yule anayewasapoti mkuu ambaye ni nchi ya Iran. Kwa hivyo wakati makubaliano ya amani yanaendewa baina ya nchi ya Israel na kundi la Hizbullah, Mambo ni mengi ya kuendelea kujadili ili kuweza kujua kama makubaliano ya amani hayo yatakuwa ni ya kudumu au hayatakuwa ya kudumu. Lakini vile vile wakati makubaliano ya amani haya yanaendewa, kuna malengo mengi yameshindwa kufikiwa na serikali ya Israel. Kwa sababu moja katika plani yake ilikuwa ni kuhakikisha vile vile kwamba wanawatoa Hizbullah, wanaharibu mifumo yao katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, kitu ambacho mpaka sasa hivi hakijafanikiwa kwa 100% kwa kuzingatia kwamba Hizbullah vile vile wana mifumo ya underground ya uwekaji wa silaha na upangaji wa taratibu zao, nidhamu ya kijeshi. Lakini vile vile palikuwa kuna swala la kufanya mabadiliko au structure ya muundo wa Mashariki ya Kati kwa namna ambavyo Israel alikuwa anajaribu kufanya expansion ya vita aliyokuwa akipigana. Ina maana kusitishwa kwa mapigano haya maana yake itakuwa ni sehemu nyingine ya changamoto kwa Israel kwamba imeshindwa kufanya reforms, imeshindwa kufanya mabadiliko katika Mashariki ya Kati kama vile ilivyokuwa ina opt yenyewe kufanya mabadiliko. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika makubaliano haya ya amani ni kwamba kuna challenge ya buffer zone, kwamba mpaka sasa hivi makubaliano yanazungumzwa, lakini makubaliano ambayo mwisho wa siku yatawarudisha watu wote walioondoka maeneo ya kusini mwa Lebanon na yatarudisha watu maeneo ya kaskazini mwa Israel bila ya kuwa na sehemu ya buffer zone au sehemu ambayo inawezekana ikawekwa kama ni mpaka ambao hakuna military activities ambazo zitakuwa zinafanyika. Maana yake ni kwamba jeshi la Lebanon litakwenda kukaa kabisa katika mipaka ya Israel na Lebanon, na jeshi la IDF vile vile litakaa katika mipaka ya Israel pamoja na Lebanon. Hilo ni jambo pia la kulizingatia. Lakini jambo lingine pia ni kwa kuzingatia kwamba sera ya Lebanon haitambui Hizbullah kama kikundi tu au militant group, bali inaizingatia Lebanon kama ni chama cha kisiasa na ni chama cha au ni movement ya kizalendo kwa upande mmoja au mwingine, jambo ambalo linaweza likaleta sintofahamu siku za mbele katika upande wa sheria za ndani ya Lebanon, yani tafsiri ya sheria za ndani ya Lebanon kuhusiana na kundi la Hizbullah. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kinachoonekana actually ni kwamba yanawezekana kama amebaki masaa kadhaa, pamoja na kwamba Benjamin Netanyahu amezungumza wazi kwamba makubaliano ya amani ambayo Israel inakwenda kuyaingia ni kuchagua baina ya worse and bad, yani kuchagua baina ya mbaya na mbaya zaidi. Ina maana ni makubaliano ambayo Benjamin Netanyahu anayaingia, lakini nyuma yake inaonekana kwamba kuna pressure kubwa ambayo inamforce aweze kuingia, na kama tulivyosema, kuna uwezekano mkubwa arrest warrant kutolewa kwake ilikuwa ni kujaribu kusecure makubaliano ya amani haya yaweze kuchukua nafasi. Lakini iwapo vile vile makubaliano haya ya amani yatafanyiwa kazi, maanake bado tutakuwa tuna sintofahamu kubwa sana kuhusiana na future ya kundi la Hizbullah, kuzingatia kwamba kundi la Hizbullah ni kundi ambalo lilikuwa limejiwekeza zaidi katika upande wa kusini mwa Lebanon. Iwapo maeneo yale yatakuwa covered na jeshi la Umoja wa Mataifa na yatakuwa covered na jeshi la Lebanon, maana yake swala la msingi la kufahamu ni position ya Hizbullah, position yake itakuwa ikoje? Kwa sababu inaonekana mpango uliokuwa umekuwa designed ni kuhakikisha kwamba Hizbullah haipo kabisa katika maeneo ya kusini, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linaweza likapelekea vurugu kubwa sana katika nchi ya Lebanon katika siku za usoni, iwapo jambo hili halitotazamwa kwa umakini mkubwa. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba makubaliano haya ya amani hayako moja kwa moja kwenye kuinyima uwezo military capability kundi la Hizbullah. Kwa hivyo damage yoyote ambayo imejitokeza au uharibifu wote ambao umejitokeza katika kipindi hiki cha vita, maana yake inaonekana kwamba ni uharibifu ambao inawezekana ukawa covered muda sio mrefu, ukawa covered kutokana na supporters ambao wamekuwa wakisupport kundi la Hizbullah nchi kama ya Syria na nchi kama ya Iran. Kuna uwezekano mkubwa sana wakaweza kufanya reforms na kufanya baadhi ya mabadiliko katika upande wa military equipment, katika upande wa silaha za kijeshi pamoja na baadhi ya strategy ya kundi la Hizbullah. Kwa hiyo maana yake utekelezaji wa azimio namba 1701 tunahisi kwamba hili linawezekana likawa lina faida zaidi kwa Hizbullah kuliko ilivyokuwa na faida zaidi kwa Israel, kwa kuzingatia vile vile Israel inalazimika itoke katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, hata kama ilikuwa imeingia kwa kiasi fulani, ni lazima itoke katika maeneo hayo ili kutekeleza sehemu Ya makubaliano hayo ya amani. Kwa hiyo bado tunaliangalia jambo hili kwa ukaribu na tukitaraji kwamba kuna uwezekano ndani ya masaa 24 probably inawezekana Emmanuel Macron, kwa sababu yeye ndio Ufaransa ni nchi ambayo ilitawala Lebanon, inawezekana aka announce kwamba tumefikia katika ceasefire, kwa sababu ni nchi ambayo imeingia vile vile siku za karibuni katika swala la usuluhishi. Inawezekana Emmanuel Macron akatangaza, lakini vile vile na pande zote mbili inawezekana zikatangaza, Benjamin Netanyahu pamoja na Nabih Berri, pamoja na kwamba vile vile Israel walikuwa wametaka ile ruhusa ya kwamba waweze kushambulia ndani ya Lebanon pindi watakapoona kwamba labda Hizbullah wanajiorganize, jambo ambalo hatuna imani sana kama litakuwa limekubalika kwa aina ya mashambulizi ambayo yamekuwa ikifanyika toka siku ya Jumapili, Jumatatu na mpaka leo Jumanne. Kuna mashambulizi mengi yamekuwa yakifanyika. Ni mashambulizi ambayo tunaona kwamba ni strategic attacks, ni mashambulizi ya kimkakati ambayo lengo lake kubwa ni kujaribu kusecure position, ni kujaribu kulinda zile nafasi za kiushawishi katika sehemu ya negotiation. Kwa hiyo bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia ili kuweza kuona kama tunaweza tukapata picha iliyokuwa bora zaidi ya picha hii tuliyokuletea. Nikuombe tu uendelee kutoa support yako katika namba yetu ya lipa ya Tigo Pesa, lakini vile vile nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.